Made it. DJ Mula, DJ Mula.
Lick touches on the beat.
Welcome to my hood, everything is good. Tulinde na madogi tuna stake it on me. Tunafanya kazi, mapaparazi hawatuwezi na hiyo iko wazi.
Welcome to my hood. Welcome to my hood. Welcome to my hood. Welcome to my, welcome to my, welcome to my hood.
Toka mtani mpaka kwa doni, squeezy salam ni oni na maza kula mbakoni, street na choma mjani na marasi kichwani, lafu kiunoni na gani MIAMALA gang gang of day tuna bang bang, sida ngai kesho hakuna madai, panda shusha na bei siwezi kupay a awasogei b awasumbui c hatuwajui wezi vunja dimba kwa kuvimba kenge si mambo tachana chupi kwa msamba uswazi na tamba na rapu ya Pemba kwenye boot na AK47 kama boko nikilenga risasi ni moko I don't give up choko kacheze na nyanyako mtaa wa Manako wauliza nyoko nyoko masonko atulei.
Ai man, noma sana. Mimi naitwa Ghost Kiule Chugan Savage. Nimekutana na washikaji hapo walikuwa wanafanya interview na Homeland. Of course ni maeneo ya ofisini pia, na katika vitu walivyokuwa wanavizungumza vimenishtua, so like nikabidi nije karibu hapa kwanza. Hawa ni washikaji ambao mimi nawafahamu kutokea hapa Arusha Tanzania, wako na game poa kinoma noma ya music, lakini sasa hivi story kubwa ambayo iko mtaani, nasikia kuna diss kati yenu na washikaji wanaotokea chini ya reli. Uhusiano wenu nyewe na machizi ambao wanapatikana chini ya reli kwanza uko vipi? Nawafahamu Dankers Promo House, namzungumzia Rais The Boss akiwa na machali wake The Boy.
No, nawasikia tu kwa sababu ni machizi ambao pia wanatuongelea vibaya mtaa. Si hatuna beef nao. Hao ndo wanataji beef na sisi. Si unanielewa?
Hizi ripoti za kwamba washikaji wanaongelea vibaya mtaani zimetoka wapi Sub-Zero?
Hizi story sisi tumekutana nazo, tunajua sisi ni watu wa watu. Kila mahali tunafika unasikia kuna majamaa wanatuongelea. Kwanza jina lao lilikuwa gumu kulishika, yani ilikuwa mpaka nije nilikariri ngumu. Nilikuwa na nikifika watu wananiambia bana,
Kwa wajui, ulikuwa wajui washikaji ama hauwafahamu mpaka sasa hivi unachotaka kuniambia?
Yani kwa sasa hivi nawafahamu, na mwanzo ilikuwa nawaona lakini siwajui kwa jina lao, kwa sababu jina lao kwanza ni gumu ilikuwa kulishika mimi. Kwa hiyo ikawa nasikia tu fulani wanawazungumzia bana, kuna ngoma sijui kuna ngoma. Sasa ngoma yenyewe mimi ilikuwa sielewi, kwa hiyo nilikuwa nashangaa ngoma gani, mbona mimi hata wajamaa sivani nao siingiliani nao, inakuwaje kuna ngoma ambayo labda tuna shida nao. Tumezidi kwenda kwenda, sasa watu wanavyozidi kuniambia ndo nazidi sasa kuwafuatilia sana wajue ni watu gani. Kuja kuwajua, kumbe ni watu tu nawaonaga tu hapo tu, yani sasa sijaona wana yani nini maana yao kutuzungumzia hivyo, yani sijajua.
Okay. Wanachowazungumzia ni kwa upande gani? Wanawadisi kwenye kipengele kipi labda?
Kwenye ngoma kuna ngoma walishafanya kwao wakafutiwa verse zao, afu tukaingiza sisi kawa ndo tatizo sasa kwao, ndo maana wanatuzungumzia kila mahali vibaya. Sisi hatuna bifu na mtu, ila mtu akitaka chochote na sisi tuko tayari kwenye mziki bro.
Okay, nikuulize swali. Wewe mtu akifuta verse zako akamweka mtu mwingine, how do you feel about that?
Kwa mimi naona fresh tu, wala siwezi kuwa na beef naye kwa sababu unajua kila mtu anauza cha kwake alichonacho, unajua. Verse yangu mimi naijua thamani yake. Wewe futa, ukifuta wewe utakuwa na verse ambayo ni ya huyo mtu ulioenda kumweka, sio yangu, sio ya Sub Zero. Kwa hiyo mimi siwezi nikajisikia vibaya kabisa.
Okay. Noma sana. Sasa hivi mko kwenye competition, ina maana na washikaji. Mnafahamu kuhusiana na hilo?
Hawezi fanya competition na sisi wale madankas. Hawana uwezo. Unajua wale
Nini, wako na video, wako na studio, wako na nyumba kubwa, wana run organization ya watu wengi. Hamuogopi kweli kuhusiana na hiyo?
lakini hawana kipaji bro, wana rap kama Migos. Kwa hiyo sasa hivi ma studio manini, si mwenyewe MIAMALA GANG bro. Hatutishiwi na chochote au vipi? Hivyo vitu vidogo sana kwetu.
Okay. Sasa hivi labda washikaji wakiletwa hapa tuwaeke huku nyie huku Dankers, mnahisi upande gani nyie mnaweza mkawatoa face to face wale washikaji, upande wa video, upande wa kuvaa, upande wa music, upande gani nyie mnaweza mkawatoa knockout Dankers mnahisi?
Unajua si hatushindani video wala tushindani kitu chochote. Umeona? Sisi upande ambao tutawazidi kwanza kuwa na akili, kwa sababu we kama umefutiwa verse hujui kuandika, ina maana ungetakiwa utulie kimya, kwa sababu aliochaguliwa kuja kuandika ungetulia uone anafanya nini, ujifunze kile ambacho hujakifanya mpaka huyo mtu akaekwa. Umeona? Vitu kama hivyo yani. Hicho ndio nilichomzidi mimi, kwa sababu mimi ningefutiwa verse yangu mimi singeleta vurugu.
Noma, wewe kwa upande wako Equalizer unahisi Dankers upande gani mnaweza mkawakalisha?
So audio, so video, so bata. Yaani kila kitu yani. Sidhani kama kuna kitu anatuweza, labda yani labda wanavyojiswitch switch kama Migos, wanavyong'ang'aa marasta rasta, lakini vitu vingine yote hapa ni hamna kitu.
Da, noma bana. Mimi nilikuwa nataka tu kufahamu kuhusiana na hayo. Asante kwa kuitazama hii hapa ni Homeland Extra. Mimi naitwa Ghost Kiule Chugan Savage, nyuma ya kamera alikuwa Mamen Busy. Usisahau washikaji wako na Brand New Joint sasa hivi wameshirikishwa na DJ Mula, ngoma inaitwa Welcome to My Hood, inapatikana kwenye platform zote za kusikiliza na kudownload ngoma. Mimi naitwa Ghost bana, naacha washikaji.
Asiri, asiri, asiri. Bana, it's your boy DJ Mula 255. Unaweza kanicheki pale Instagram na nini, alafu mambo kawa oi. Bana, kuna mzigo huu hapo, Welcome to my hood featuring Lizzy, Sub-Zero, Equalizer pamoja na Bob Lim. Ngoma ni ya kwangu mwanaume. Nenda kaicheke alafu tutakuja kuambiana baadaye. Watoto Chinarelli.
Yeah man, yeah man, yeah man, yeah man. Bana, welcome to my hood. Sasa sijajua Mr. DJ anapatikana kutokea hood gani. Niko na DJ Mula 255. Tuko naye hapa Homeland. Huyu ndo mshikaji ambaye amewapa Equalizer, Lizzy pamoja na Bob Lim ngoma na wakatisha kinoma noma. Ngoma inaitwa Welcome to my Hood, si ndio? Kwa nini ngoma imeitwa hivyo? Hood yako ni hood gani kwanza? Washikaji wanatoka Sakina afu umesikia wamekunya sana kwa washikaji wa D2.
Mimi natokea Sakina.
Na wanatokea Sakina.
Yeah.
Wewe na Dankers mko vipi?
Dankers. Tupo tu ile kawaida tu ile, unajua tuna kusaidiana kwenye game ya music na nini. Kwa sababu mimi ni DJ nafanya kazi redioni, kwa hiyo tuna connection ya hivyo kusaidiana kwenye masuala ya music, ila sio watu ambao nina bond nao sana.
Hauna matatizo yote na washikaji?
Nope.
Kwa hiyo wakileta ngoma zao huwa unazisupport, unazicheza na unawapa promo ya kawaida,
Yeah, nazipiga kwa sababu kama sasa hivi nitoka kwenye kipindi nimepiga wimbo wao inaitwa Demchali.
si ndio?
Yeah.
Unahisi mziki wa washikaji na mziki wa washikaji upi ni mziki mkali? Wapi wana mziki mkali? Wewe kama DJ.
Kwa upande wao muziki wao ni mkali, ila kwa vigezo ambao wanaviangalia mimi kuna baadhi ya vitu wanaviangalia.
Kama
Nafikiri ukali wa ngoma pia ndio kigezo kikuu.
kigezo kikubwa ni ukali wa ngoma. Haina noma bana, asante kwa time yako. Ngoma inapatikana kila sehemu.
Iko Audiomack.
Video
Video soon.
haina noma, big time. Asante kwa time yako. Zuka. Ai man, haina noma bana. Hii hapa ni Homeland Extra, mimi naitwa Ghost Kiule Chugan Savage. Mpango mzima ndio hivyo, nyuma ya kamera alikuwa busy. Shout out sana kwa machizi wameweza kuja. Umesikiliza mawili matatu, so una chochote unaweka hapo kwenye button ya kucomment, unaandika povu kutoka hapo, alafu sisi tutadili nalo povu lako. Umeona bana, lakini vile vile usisahau kusubscribe ili uweze kuwa unapata notification kila ambapo mzigo mpya unakuwa umepanda hapa Homeland Extra. Mimi naitwa Ghost Kiule one more time. Asante sana kwa kutizama. Gang.
Welcome to my hood. Welcome to my hood. Welcome to my welcome to my welcome to in my hood, watu shazi paparazzi. In my hood, mpaka wezi walinazi. In my hood, wanadede na vidazi. Hey, hey. Yeah. Ha. Kwa moyo siri ni logo, nyama ukija tulipo na vile tulivyo ni ligo, wakuja ukija Wesgo, hakuna fake ni party every day. Na zikikata rudi huto kupei. Welcome to my hood and follow all my rules, yeah. Man, I got that fact that you won't pay. And I'm from that place that you won't stay. If you talk too much, that you won't pay. And everybody know ni kiungo cha nyundo na tuna parilo. Uswaze cash simu ya malageng, kila kitokea kona utapay.
Welcome to my hood, everything is good. Hatulindi na madogi, tuna steki doni. Tunafanya kazi, mapaparazi hawatuwezi na hiyo iko wazi.
Welcome to my hood,